There is a servant of God in Tanzania called not Magufuli, sorry, because even Magufuli was a servant of God. I don't know why the name Magufuli inakuja kwa kinywa changu. I was just saying about Gwajima and then all of a sudden Magufuli ikakuja kwa kinywa changu. So the Lord told me that Tanzania, Magufuli is being restored through Gwajima. Magufuli is being restored through that man of God. That man of God. Magufuli is being restored. Yani Tanzania wanarudishiwa Magufuli kupitia Gwajima. Kupitia Gwajima. That is what I heard from God. From God. So watu wa Tanzania wanaweza wakachukulia huyo mtumishi kama like a pastor, like a bishop, but that man of God is something else, has something else, is carrying something else for the nation Tanzania, for the nation Tanzania. Watu wanaweza wakaona is like a crusader, but deep, deep, deep inside the spirit world, that man of God is carrying something for Tanzania. And it has to be fulfilled. That is what I saw. That is what I saw. So this man, the Lord told me that Tanzania is being restored through that man of God, Magufuli. So we have to pray for him. We have to pray for him because kuna kitu ambacho anaitwa nani huyo Gwajima amebeba kwa ajili ya Tanzania, the entire nation, not only Christian, even for the Muslim also. Because wakati ambapo Mungu atamtumia kwa ajili ya the entire nation Tanzania, the entire nation Tanzania. Because kuna watu huwa wanaona Tanzania ikiwa chini sana, chini sana kiviwango. But that man of God, kichwa yake si ya Tanzania. Kichwa yake imegawanyika, ni Mwafrika, ni mzungu, ni watu wamejaribu, wachawi wamejaribu kumuua. But the Lord told me that wachawi wamefail na bado watafail, hawatamuua kwa sababu he is carrying, that man of God is carrying something for Tanzania. I wish Tanzania could understand and know what that man is carrying. And the enemy has divided people into groups, into religion groups. But wale watu wa kiroho Tanzania, they know what this man of God is carrying for the nation. And this man of God, the Lord told me that Mungu hangemruhusu kuwa mbunge kwa sababu Mungu hataki for now awe mbunge. Mungu anataka for now awe zaidi na juu ya mbunge. Na juu ya mbunge. So with that strings, I just want us to pray for this servant of God. I just want us to pray for this servant of God. Father, in the name of Jesus, I glorify your glorious name. You have showed me that you are going to raise this man, this servant of yours. You told me as your prophet that you have called him not only to serve you, but also to serve Tanzanian people. I pray for him right now in the mighty name of Jesus Christ. Father, you say that you are going to restore Magufuli through him. In the name of Jesus, kwa damu ya Yesu namfunika popote alipo right now. In the mighty name of Jesus Christ, na nchi ya Tanzania naiombea ili ikapate kufikia ahadi zako.
For the glory of your holy name in heaven. Marotos ke palivado shayamai erikoske katatatos lepayaba lovamos elekaprai. In the name of Jesus, afya yake utailinda, hatua zake utazilinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. I raise the nation Tanzania in prayers before you, O Lord. Have mercy upon them in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ninajua bendera hii haina rangi nyekundu, lakini wao waliipaka rangi nyekundu. Ninafuta hiyo rangi nyekundu kupitia wema wako na fadhili zako, kwa maana umesema dhambi zetu zijapokuwa nyingi utazisafisha ielekee kuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu, naiombea nchi hii, ukapate kumlinda mtumishi wako na ukapate kumtumia kama ilivyo ahadi zako, ili jina lako litukuzwe mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Naachilia sasa malaika kona zote za Tanzania, angani, kwenye maji, kwenye hewa, kwenye ardhi, katika jina la Yesu Kristo, ili kuusher in the promises of God upon Tanzania. In the name of Jesus Christ, I command the angels of God in the name of Jesus Christ now to enter the nation Tanzania, kwenye maji, kwenye anga, kwenye hewa, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu, wakafanye njia to usher in the promises of God for the glory of God in heaven in the name of Jesus Christ. Asante Jehova kwa ajili ya Tanzania, ninaibariki naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Let there be light and I speak life over the nation Tanzania. In the name of Jesus, no more crying, no more pain. I bless you, Tanzania. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Amen.